Hapana, TFF kanuni ambazo wanazitumia ni tofauti na kanuni za CAF. Lakini kilichotokea siku ya jana kwangu mimi hakihusiana na kanuni, kwa sababu bodi ya ligi wangesimama kwenye kanuni alafu vitu vingine vikafata, ingekuwa ni bora zaidi. Lakini mwisho wa siku kilichotokea pale, imetoka taarifa tu ya bodi ya ligi kuondole mchezo na kuendelea kufuatia vitu vingine na taratibu zingine zitafuatwa. Lakini kwamba bodi ya ligi wangekuja akatuambia wametumia kanuni ipi na ipi, ingekuwa ni kitu kizuri zaidi. Lakini bodi ya ligi hawakutumia kanuni yoyote ile, yani kwamba hawakuainisha kanuni yoyote. Wao walikuja na taarifa tu kwamba mchezo hautokuwepo na wanafuatilia chanzo cha tatizo, na baada hapo watakuja na majibu. Hawajasema kuna mtu atanufaika kupata alama 3 au kuna mtu atakatwa alama 15 au nini kitakwenda kutokea. Lakini wangekuja wangetuandikia kwamba kanuni fulani na kanuni fulani ndio imesababisha mchezo huu kutokuwepo na mnufaika atakuwa ni fulani, lakini bodi itaendelea kujiridhisha baada ya kufuatilia kwa kina sakata hili. Ingekuwa ni bora zaidi, lakini kitu kama hicho hakikuwepo. Kwa hiyo bodi ya ligi wenyewe hawajatuwekea kanuni zipi ambazo zimesababisha mchezo uweze kuvunjika. Kwa hiyo bodi ya ligi wametumia kile kitu kinaitwa funika kombe mwanaharamu apite. Yaani kwamba tuue kilichopo alafu twende kujadiliana, twende kuombana radhi na kuombana timu zije zicheze siku nyingine. Ndio kitu tunachokiamini, lakini hakuna kanuni yoyote ambayo imefuatwa na bodi ya ligi na TFF hapo kimya.
Kama pengine mchezo ukipangwa Young Africans wakagoma kama taarifa yao ilivyosema, au kama Simba wataonekana na makosa wakapokwa alama tatu, baina ya kati ya Yanga, Simba na bodi ya ligi, kuna mmoja wapo ambaye anaweza akafikisha malalamiko zaidi mbele zaidi, kwa mfano upande wa CAF ili kusikilizwa zaidi mara baada ya kutokuridhishwa na uamuzi utakaokuwa umefanyika hapo baadaye, mara baada ya kamati ya kujiridhisha kwenye utafiti wa kile ambacho kimetokea.
Nachoamini kwamba yani kwamba kama Young Africans wanaweza kupeleka hili jambo mbele tofauti na Simba, Yanga ndio naona, kwa sababu tuliona andiko la makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Arafat Haji alisema hawaamini kama kutakuwa kuna mchezo mwingine baada ya mchezo wa siku ya jana. Kwa maana hiyo hawako tayari kwa ajili ya kucheza mchezo ukipangwa tena kwa ajili ya mchezo ambao ulivurugika siku ya jana. Kwa hiyo Yanga anaweza kaenda kasi, Yanga anaweza kaenda FIFA na sio kafu, itakuwa ni moja kwa moja FIFA. Baada ya hapo tutajua kitu ambacho kinakwenda kutokea, lakini ukitazama sioni Simba kwamba wanaweza kwenda mbali zaidi, lakini naona Yanga ndio wanaweza kwenda mbali zaidi ili waweze kupata haki yao.
Ikitokea wamenyang'anywa alama tatu Mswahili, Simba waweza wakaenda CAF pengine kuangalia namna gani kutokana na kile ambacho kilitokea, kadhia iliyowakuta.
Wakinyang'anywa Simba alama 3, hata kama Simba atanyang'anywa alama 3 alafu aonekane yani kwamba aende kwenye ngazi za juu zaidi, yani barani Afrika mpaka duniani, simuoni kama anaweza kupata haki stahili, kwa sababu pia nimeona kanuni na taratibu za CAF kwamba usipofanya mazoezi mechi commissioner anaweza kazuia usifanye mazoezi siku moja kuelekea mchezo. Kuna kanuni nyingi nyingi zimeainishwa ambazo pia haziwezi kumfavor Simba, kwa sababu hata ukiangalia barua ya Simba moja kwa moja haiendi kumnanili, haimlengi moja kwa moja Yanga. Yanga ni mtu wa pili, ameguswa meneja wa uwanja ndio Young Africans, lakini mwenyeji wa uwanja lazima uwasiliane naye kwa kila hatua kuelekea kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo Simba walipaswa wawasiliane na Young Africans, wawasiliane na match commissioner ili waweze kwenda kufanya mazoezi pale. Simba hawakuwasiliana na Young Africans, hawakuwasiliana na match commissioner, hawakuwasiliana na meneja wa uwanja. Kwa hiyo hawakufanya mawasiliano na yeyote yule kama kanuni zinavyotaka. Kwa maana hiyo Simba wakikiri kwamba hakufanya mawasiliano na yeyote yule, hata waende FIFA, sioni kama watapata haki yao. Yaani kwamba haki yao watakaoipata ni kuendelea kuangukia pua peke yake, hawatapata haki nyingine tofauti na vitu kama hivyo. Lakini Young Africans akikaza kwenye hili, Yanga atakwenda kuwa mnufaika wa alama 3 wa ule mchezo. Ndio maana unaona Yanga kwa maana hiyo ile taarifa kwa umma ilitoka kwa bodi ya ligi, Yanga unaweza ukasema kwamba mchezo umevunjwa kinyume cha utaratibu, ndio maana Yanga wakaingiza timu uwanjani na waliingiza full mziki, walitoa line up, Wakaenda kiwanjani, wakafanya mazoezi na wakaondoka. Kwa maana hiyo sasa Yanga wenyewe watakwambia walifuata hatua 1, 2, 3. Hata kama ni mashtaka, Yanga wataambatanisha hatua zote walizozifuata za mchezo mpaka walipofikia, ambapo Simba hawawezi kuambatanisha. Kwa hiyo hata Simba wakija na kauli nyingine tofauti, Yanga wanaweza wakasimama na barua ya Simba Sports Club kwamba meneja aliwazuia kuingia, kuona meneja wa uwanja atakwenda kuwa shahidi wa swala hili.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika kesi hii ambayo tumesubiri uchunguzi ufanyike, mnufaika mkubwa ni Young Africans kuliko timu yoyote.
Young Africans ni mnufaika kwenye hili, na nachokiamini mimi, niamini mimi, busara zitatumika, na hizi busara ndo zinakanyaga mpira wetu, busara ndo zinaharibu mpira wetu. Kwa kama busara ndo zinaharibu kila kitu, ndicho kitu kinachokwenda kutumika hicho. Yani busara inakwenda kutumika, funika kombe mwanaharamu apite, lakini hakuna kingine chochote kitachoweza kwenda kutokea. Sioni yani kwamba zifuatwe taratibu. Hata bodi ya ligi pia watatoa onyo, lakini wataomba mchezo uchezwe. Sioni kama kutakuwa na kitu kingine cha tofauti kwenye hili. Kama hapakuwa na mawasiliano yoyote baina ya Simba Sports Club na Young Africans, Simba au na manager Simba na match commissioner, kwa wanao Simba walikuwa na makosa. Kwa kama Simba walikuwa na makosa, kinachotumika hapa ni ukubwa wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sport Club ambao wote ni wakubwa. Ndio maana unaona wanatunishiana misuli. Ni kukumbushe msimu uliopita nafikiri au msimu huu, JKT Tanzania, JKT Queens waligomea mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Simba akapewa alama 3 na JKT Queens akakatwa alama 15. Lakini kwenye hili Simba akagomea mchezo. Kwa hiyo kama Simba akagomea mchezo, wanapaswa wa Yanga wanufaike kwa alama 3 na Simba Sports Club wakatwe alama 15. Lakini kwenye hili tayari unaona Simba na Yanga ndo dira ya mpira wetu. Ukienda kwenye shirikisho la soka, wao ndo unaweza ukathubutu kusema kwamba wana control TFF, wana control bodi ya ligi. Utaona tu kuna msigano, lakini baadaye kuna hekima itatumika, mchezo utachezwa, hatokatwa mtu alama. Kwa maana hiyo, kupitia hiki kilichotokea tuchukue kama ni funzo. Kama ni funzo, baada ya hapo mwisho wa msimu twende kurekebisha hizi changamoto zilizopo. Tutengeneze kanuni zilizo bora na kanuni zilizo nzuri, ambazo baada ya kutengeneza kanuni, kwa sababu sheria ni zile zile, tutengeneze kanuni ambazo zitakuwa ni bora, na anayekiuka kanuni, bodi ya ligi na zile kamati zake ziende kutafasiri kanuni na sio kutafuta busara, si kutafuta watu tukae tuyamalize tuyajenge tufanyaje. Hapana, waende kutafasiri kanuni peke yake. Hii itasaidia sana kwenye mpira wetu kupata kitu ambacho kitakuwa na mwendelezo, na watu watakuwa hawavunji sheria, hawavunji kanuni, watasimama kwenye sheria na kanuni. Kanuni inasemaje, sio mtazamo wa kiongozi, kiongozi anasemaje. Twende kutafasiri kanuni tu ili tuondoe hivi vitu, sio kwamba Yanga alishawahi kugoma kule, Simba alishawahi kugoma, sijui. Tusiende na historia, twende na kanuni, tutafasiri kanuni. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa bodi ya ligi hawatoshi, TFF hawatoshi pia, na hata zile kamati ambapo watu wanapelekwa kwenye kamati wanahukumiwa miaka 2, mwaka mmoja kutokujihusisha na mpira wa miguu, wanapigwa faini, wanafanyaje? Wanaonekana pia na wale wapo tu kwa ajili ya maslahi, kwamba ukiingia kwenye 18 zao walikuwa wanakutafuta na kufyatua. Tusimame kwenye kanuni, kanuni ziamue. Si watu wanafungiwa kule, basi na kwenye hili watu watolewe kafara, watu wawajibishwe ili wefundishwe. Jana nilikuwa nakwambia Juve ilishawahi kumkuta kule Italy, alishawahi kufungiwa. Baada ya kufungiwa akapambana, akashushwa madaraja, akapambana mpaka akarudi ligi kuu. Na huku kwetu tuwe na sheria na kanuni kali ambazo zitakwenda kuamua. Hizo sheria na kanuni ambazo zitakwenda kuamua zitasaidia kuufikisha mpira wetu pale ambapo tunataka. Tofauti na hapo, tutaendelea kupiga back time tu kwamba grafu inapanda, mpira wetu unakuwa, inaenda, inarudi, inafanyaje, lakini vagaranti hamna kitu kingine chochote cha maana ambacho tunakifanya. Tunajificha kwenye mgongo wa takwimu zilizotoka kwamba ligi yetu inashika nafasi ya 4 barani Afrika. Tukirudi kwenye uhalisia, kuna makando kando mengi sana ambayo yanasababisha mpira wetu usiweze kupiga hatua. Kuna vitu vingi sana. Kuna mtu anaweza akaamua tu yeye kama yeye akakanyaga kanuni, akakanyaga sheria na vitu vikabadilika. Lakini tukisimama kwenye kanuni, tukisimama kwenye sheria, naamini kila kitu kitaenda vizuri na hapatakuwa na janja janja tena. Kwa maana hiyo TFF wajitathmini na kamati yao ambao ndio bodi ya ligi na wao pia wajitathmini kwenye hili, ili tuweze kunyoosha kama rula, tunyooshe mpira wetu tuweze kufika tunapotaka. Tofauti na hapo sioni kama tutapiga hatua, labda tuje tupate viongozi wengine. Nakumbuka mara ya kwanza kati anagombea Wallace John Karia aligombea dhidi ya Ali Moshi Tembele maarufu kama Ali Mayai. Pia Mtemi Ramadhani aligombea nafasi, yani kwamba aligombea, alikuwa anamsapoti Ali Mayai. Walikuwa na slogan yao, turudishiwe mpira wetu. Kwa watu wa mpira waliutaka mpira wao, kwa waliona kuna shida. Wallace Karia alishinda na akaja taka gombea akashinda, kuwa na mpinzani. Anakwenda kumaliza awamu yake ya pili miaka kadhaa inayokuja. Nafikiri mwakani kwenda kumaliza awamu yake ya pili. Lakini ile ukichukua ile slogan turudishiwe mpira wetu, na sio Tanzania tunaweza tukatumia hiyo kauli kwamba turudishiwe mpira wetu ukiwa kwenye mstari yani mstari ambao tunautaka, yani haki hii ni haki, haki hii batili batili, tusimame hapo. Huyu anastahili kuadhibiwa aadhibiwe, huyu anastahili apewe anachopewa, ni kwamba kama ni kupewa alama apewe alama, huyu anastahili kupewa kongole, hivyo yani kwamba tuwe na black and white, hii nyeupe nyeupe, hii nyeusi nyeusi, full stop. Tofauti na hapo tutakuwa tunachekeshana tu, yani tutakuwa mpira wetu wa miguu wa Tanzania hauna tofauti na maigizo ya Joti au Mpoki.
Mswahili, kabla mchezo haujafika, wiki lote lililoanza siku ya Jumatatu mpaka inakuja kufika siku ya Jumamosi, hamasa zilikuwa ni kidogo mno. Pengine nyuma ya pazia labda huenda walikuwa wanafahamu kwamba huu mchezo hautochezwa.
Sidhani kama hamasa ilikuwa ni ndogo, hamasa ilikuwa kubwa na ilikuwa imegawanyika.
Hatukuzoea kuona zile hamasa ambazo zinafanyika kuelekea mchezo wa dabi.
Uliona watu walikuwepo uwanjani pale jana ni wengi sana. Kwa maana hiyo hamasa kwamba tayari Yanga ilikuwa inawakumbusha, sababu Yanga ndio hiyo mchezo, ilikuwa inawakumbusha mashabiki wake kwamba kuna mchezo 1 2 3. Na Simba na wenyewe walikuwa wanaizungumzia dabi kwamba wanaelekea kwenye dabi, walikuwa hawafanyi promotion kwa sababu mchezo hauwahusu, lakini Yanga walifanya promotion. Lakini pia wenye haki ya kurusha matangazo Azam Media walikuwa wanafanya promotion kwenye media tofauti tofauti, kwenye radio station tofauti tofauti. Wanafanya promotion kwenye television zao, hata ukitazama sijui UTV, ukitazama sijui channel gani inaonyesha nini, maigizo ipi, zote zile zilikuwa zinafanya promotion. Na wao jana walitoa taarifa kwa umma wakisikitishwa na hiki kitendo, na wakagusia pia promotion ambazo wazifanya. Kwa hiyo mimi naamini promotion ilikuwa kubwa na watu tayari wanafahamu hii michezo mikubwa, wamekuwa wakidunduliza wakihifadhi fedha kwa ajili ya kwenda kutazama. Kuna mtu nimeona amfanywa interview kwenye online TV moja, anasema kapoteza milioni 1 kwenda kwenye ile yani maandalizi kutoka tokapo, ameishi hoteli, amefanyaje.
Alipoteza milioni 1.
Kuna watu wengi wameishi pale Keko. Kuna watu wengi wametoka mikoa mbalimbali, kuna watu wametoka nchi za jirani kuja kutazama ule mchezo alafu umekufa. Kwa maana hiyo promotion ilikuwa kubwa. Kwa maana hiyo wale walaji wa mwisho ambao watazamaji wanakwenda Benjamin William Mkapa Stadium walikuwa na hizi taarifa za mechi na wamesafiri kwenda pale, lakini hapakuwa na zile promotion za kupakana matope na kusilibana uchafu, ndizo hazikuwepo. Yani kwamba sisi ndo sisi, wengine hivi, sisi ndo sisi, sijui hivi na hivi, unakwenda mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji, hivyo vitu ndo havikuwepo. Lakini promotion kwenye mitandao ya kijamii, Young Africans walikuwa wanafanya media tour, walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali, kwa promotion ilikuwepo. Na Yanga hawawezi kusema kwamba walikuwa wanajua huu mchezo haupo. Ndio maana Yanga wamefuata taratibu zote kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo Yanga wamefanya promotion walivyojaliwa, lakini Simba wenyewe hawakupaswa kufanya promotion kwa sababu kwa promotion namfanyia mwenzako. Mwisho wa msimu unaona klabu hii iliingiza mapato kiasi hiki, klabu hii iliingiza mapato kiasi hiki. Kwa maana hiyo, na kama promotion haikuwepo au ilikuwa ni ndogo, kwa nini afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda ametoka anasema wote waliokuwa wamekata tiketi kwa ajili ya kuingia watarudishiwa viingilio vyao. Kwa maana hiyo tayari watu walilipia kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo, japokuwa umekata tiketi 20,000 sawa, lakini umetoka mkoani umetumia 200,000, 300,000, ni hasara hiyo. Hii 20,000 30,000 haina maana tena ya kiingilio chako, umeshapoteza fedha nyingi. Yani ile hatua ya mwisho ndio imekuja kufelisha. Yani ile kauli tulikuwa tunaambiwa na wazee wetu, umekula ng'ombe mzima alafu unakuja kushindwa kumalizia mkia. Ndio na unaweza kusema hiyo kauli inaweza ikaishi pia. Yani umetoa gharama, umesafiri mpaka kufika eneo la mchezo, afu mchezo hakuna. Kiingilio ni kitu kidogo sana kuliko nauli ambayo umeitumia, umejilipia hoteli, umekula, umefanyaje, umeachia balance familia yako, unarejea, unakuja na uchovu na umepoteza. Kwa maana hiyo ni kama tu kamari, lakini mwisho wa siku nachoamini promotion ilifanyika, lakini hicho kilichotokea ni funzo.
Mswahili, mimi bado niko hapo. Ukitazama kwa upande wa mashabiki umezungumza, kuna moja ya shabiki alikuwa anazungumza kwamba amepoteza zaidi ya milioni 1 kuelekea mchezo wenyewe. Lakini mara baada ya wachezaji wa Young Africans kutoka uwanjani kufanya warm up na kuona mchezo hauendelei wakaondoka, nimeona wachezaji wengi wa Young Africans wakiwapa pole na kuwashukuru mashabiki waliojitokeza. Lakini kwa upande wa klabu bado sijaona taarifa yoyote, iwe Simba wala Yanga. Na ukizingatia hizi timu zina mtaji wao ni mashabiki, pengine hiki ina maana gani Mswahili, timu kama hizi kutegemea mashabiki, lakini anakuja tokea kama haya, lakini bado hata taarifa yoyote inayowaomba hata radhi mashabiki hatuioni.
Achana na vilabu, bodi ya ligi hawajaomba radhi, TFF hawajaomba radhi kwa kitu kilichotokea. Young Africans waliendelea kuwajuza mashabiki wao na wanachama kwenye kila hatua, si ndio? Walisema jana, walipost wakasema wako tayari kwa ajili ya mchezo. Ulipofika mchana wakasema, wakatoa waraka wengine kwamba kama mchezo hautokuwepo hawatocheza mchezo mwingine wowote, lakini baadaye wakatoa kikosi kinachoanza, si ndio? Kwenye peji zao. Baada ya hapo wakaweka video na picha kwamba wamewasili Benjamin Mkapa, wakaweka taarifa mazoezi ya kuona pasha misuli. Kwa hiyo Yanga walitoa taarifa kila hatua mpaka pale palipofikia. Kwa hiyo anakuja hata kija kuomba radhi kesho, kesho kutwa, washabiki na wanachama waliofika pale watawaomba radhi kutokana na muendelezo uliokuwepo, kwa tulifanya 1 2 3 mpaka hapa, kila mtu kashuhudia. Kwa maana hiyo sisi nafikiri tuko sawa. Samani kwa usumbufu, wanaweza sasa samani kwa usumbufu, tunaamini kwa sababu Yanga wana wenyewe kwenye maandiko yao kwamba wanastahili pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo hata kama mshabiki alienda pale alafu mambo yakaharibika, saikolojia yake ikahama, akapata changamoto ambazo zimetokea, lakini akisikia timu yake imepewa pointi 3 na magoli 3 atafurahia, kwa sababu kilikuwa tokeo.
Kwa upande wa wamiliki wa haki za matangazo, unahisi wameingia hasara kiasi gani ukiacha mashabiki, Mswahili?
Wameingia hasara kubwa. Nakumbuka msimu uliopita ile mechi ya Tabora United dhidi ya Azam FC ya kwanza kwenye ligi, Tabora United ilicheza pungufu na wachezaji wake wawili Shabani Mbati, Saidi Shabani Mbati pamoja na golikipa anaitwa Ibrahimu Isiaka waliumia. Kwa hiyo mchezo ukashindwa kuendelea. Azam akiongoza goli 4, magoli 3 ya Faisal, goli 1 la Dube, si ndio? Baada ya pale, kwa taarifa zilizokuwepo, bodi ya ligi waliipiga faini Tabora United takriban milioni 80 kutokana na mchezo kuvunjika. Kwa maana hiyo, na kwenye hili Azam ukiangalia, ukisoma lile andiko lake anasema kwamba watafuatilia kwa kina wajue tatizo ni nini, kwa sababu wametumia gharama kubwa promotion sijui nini. Kwa hiyo lazima Azam afidiwe, na kama Azam anafidiwa, anafidiwa na nani?
Na watu wa kuwafidiwa?
Umeone?
Hapo ndo swali lilipo.
Kwa anafidiwa na nani? Atafidiwa na mtu aliyevunja mchezo. Kwa aliyevunja mchezo nani? Simba kagomea hajavunja mchezo. Bodi ya ligi ndo kavunja mchezo. Kwa bodi ya ligi ya TFF watawalipa Azam. Kwa nini nasema Simba hajavunja mchezo? Simba kagomea. Saa 8 usiku katoa taarifa na akasema kuna huu msimamo wake. Yanga hajagomea.
Bodi ya ligi ndio ametoa taarifa kwa umma kuvunja mchezo. Kwa hiyo kavunja mchezo bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni nani? Bodi ya ligi ni kamati ambayo iko chini ya TFF. Kwa hiyo TFF wamevunja mchezo, kwa hiyo TFF wafidie gharama za Azam FC waweze kuwapatia.
Azam TV.
Azam TV waweze kufidia, wawalipe. Lakini pia hawa TBC wanatangaza kwenye upande wa radio, wafidiwe na wenyewe. Kama watataka kufidiwa wafidiwe, kwa sababu na wenyewe watakuwa walishafika site kwa ajili ya kutangaza. Huenda wale watangazaji wanachukua na wengine kutoka visiwani Zanzibar au sehemu zingine, waje pale wawe wengi, wawe crew ya maana, waende kutangaza, kwa sababu ule ni mchezo mkubwa. Na mchezo mkubwa sio dakika 90 peke yake. Mchezo unachezwa saa 1:15, kuanzia saa 3, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi watu wako site, wako Benjamin Mkapa wakifanya taratibu zao tofauti tofauti, yani kuelekea mchezo wenyewe, kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea kwenye kiwanja. Watakula, wataongeza watu, watafanyaje, yani vitu vingi vitafanyika pale. Kwa mwisho wa siku lazima tukubaliane na hili kwamba mtu kama pata kuwa na maelezo ya kutosha, basi TFF wataubeba huu msalaba.
Afrika nzima nafikiri imefahamu kwa sababu ni dabi ambayo kwa 50% inafuatiliwa na bara la Afrika, na naweza nikasema katika tarehe husika ilikuwa ni mchezo mkubwa, miongoni mwa michezo mikubwa ambayo ilitarajiwa kuchezwa. Pengine katika hili Mswahili, ni taswira gani imejengeka kwa hiki ambacho kimetokea, mchezo kuahirishwa kwa sababu kama hizo? Watu wa mataifa tofauti wameinukuu vipi au wanaizungumziaje? Unahisi katika taswira gani imetengeneza taswira gani hii?
Jibu ni moja, wametudharau. Wametudharau kwa sababu kwa kitu kilichofanyika, na wao pia wataenda kuangalia kanuni zinasemaje. Ikionekana kanuni zina udhaifu, kwa maana na sisi pia tuna udhaifu. Kwa hiyo wataenda kutudharau na watashindwa kutuheshimu. Tunaona tunavyopambana kwenda mbali, lakini mwisho wa siku bado inaonekana tunapiga mark time. Kwa hiyo watatudharau na watachukua muda sana kuweza kutuamini.